Prosperity and growth of Mombasa and its people.
Nazo juhudi za kuwalinda kasa wa baharini dhidi ya kutoweka zimetiwa nguvu katika eneo la Msambweni kwenye kaunti ya Kwale, huku makundi ya jamii yakiendelea kupata mafunzo ya jinsi ya kuhifadhi kasa na kulinda mayai yao. Mtandao wa Afrika wa Ustawi wa Wanyama ANWAN umeingilia kati kusaidia mipango ya uhifadhi wa ndani kwa kutoa vifaa muhimu kwa vikundi mbalimbali vinavyohusika na ulinzi wa kasa ili kuimarisha uhifadhi unaoongozwa na jamii katika ukanda wa Pwani. Akizungumza wakati wa mafunzo hayo, afisa wa shirika la Anwar Isaac Maina anasema kasa baharini wanakabiliwa na vitisho vikali na hatua za haraka zinahitajika ili kuzuia kutoweka kwao.
Wanyama wako karibu hatari ya kuangamia. Hatari kubwa ni binadamu, sababu wakitoka kutaga mayai binadamu anawakula, pia wanawachukua hiyo mayai yao na wanaikula. Wasayansi wanasema kati ya mayai 10,000 ambayo hutagwa, kama 10 tu ndiye huokoka. So 10 out of 10,000 ndiye survival rate.
Hivyo vifaa vitatusaidia sana, kwa sababu wale kasa wakitaga, wakati mwingine wanakutaga sehemu ambayo si nzuri, labda aidha sehemu iko na maji maji ama iko na mizizi. Hiyo sehemu huwa itakuwa si nzuri na hiyo nest haitaachi vizuri. Kwa hivyo hivyo vifaa kama ndoo itatusaidia kuhamisha yale mayai mpaka sehemu nyingine.
Kasa wana muhimu sana kule ndani ya maji, wanatuwekea bahari yetu safi. Wale wazungu wanaita marine ecosystem balance, inawekwa ni kasa, na huku juu kwamba ni kivutio cha watalii.
Mara nyingine sana sana kama kasa wameibuka, hususan wako karibu na kutaga, wao wako kwenye hizo fishing ground zetu, na huwa ndio tunapata samaki zaidi.
Mamia ya wanaume katika eneo la Kitengela kwenye kaunti ya Kajiado wamenufaika na huduma